Akituita ati kwamba sisi tunakuanga average thinkers. For the first time kidogo nikubali kwamba William Ruto anawaambia sijali maslahi yenyu na mnamklapia. Bwana William Ruto anawaambia kwamba anatumia bilioni 500 kununua chakula na mna clap. To be sincere, 500 billion is being used to buy food. Zaidi, hata kusema ati ni estimate, alisema more than 500 billion is being used to buy food, chakula. Na Wakenya pale stadium wako hivi. My friend, do you know agriculture peke yake ina employ asilimia 60 ya Wakenya? 60% of the thing that contributes to employment in Kenya is agriculture. And ever since William Ruto achukue uongozi kuanzia 2022, alikuwa anasema ata subsidize production, akaleta fertilizer imbo. For 3 good years ameunderfund agriculture deliberately. Hiyo pesa yote inaenda kwa makateli kununua chakula nje, na Wakenya Nyayo Stadium mko hivi, mko hivi, mna clap. 500 billion inanunua chakula. 500 billion. Do you know what 500 billion can do in our economy? Akiinvest peke yake kwa agriculture. Do you know how much can do? Ukiangalia Murang'a pekee ndio utaelewa. Murang'a, Irungu Kang'ata ametumia bilioni ngapi? 3 peke yake. Bilioni 3 kutengeleza factory ya avocado na maembe, kutengeleza juice. Ana export kupeleka China. Imeaffect wakulima 90,000. Kama unaona ni kidogo, eka hiyo bilioni 3 kama inaweza affect watu 90,000, bilioni 500 ita affect watu ngapi? Ukiweka hiyo hesabu inakuja watu milioni 9. 9 million Kenyans. If you just take 500 billion shillings, we invest kwa kila county Kenya, only in agriculture. 9 million Kenyans watapata kazi, all of them young people, na atakuwa amesolve issue unemployment. Kuna muungwana hapa alikuwa anasema kwamba kazi ya serikali si kutafutia watu, create kazi. It is true, but kazi ya serikali ni ku create a conducive environment yenye kazi itapatikana. And that conducive environment inaanzia kwamba kumodernize agriculture peke yake. Agriculture peke yake. Hii nchi yenye William Ruto amekuwa akituambia hapa, every day anatuambia Singapore. Singapore. Na nikaa alikuwa ananisikiza, because mimi nilikuwa napenda kuongelea Singapore na South Korea. South Korea. Mtu amechukua Singapore, anatuambia anataka ku make sure Kenya ikuwe Singapore. Singapore peke yake, land yenye inatumika kwa agriculture it is less than 1%. Singapore, but it has the best food security in the world. Hii Kenya tuko na land ya zaidi ya 100,000 kilometers per square. 100,000. River yenye Egypt inategemea ni River Nile pekee. River Nile hii Egypt hii Misri inategemea river moja, lakini agriculture huko ina flourish mpaka wana export. Sisi tuko na mariver karibu zaidi ya 40 zile main, hizo zingine ni zaidi ya 100, lakini agriculture peke yake tuna import chakula, hatuwezi jilisha, hatuwezi. Lakini William Ruto anawaambia hivyo na waungwana pale Nyayo Stadium wana clap. Mna clap, my friend. And William Ruto is telling you kwamba amepanga budget ya miaka 7 na akipiga hesabu Kenya itakuwa Singapore akiwa miaka 90. What is he telling you? Kwamba yeye chances are anakuwa kama Museveni akirudi two term. Wenye wanalia two term, mtaona Museveni amekalia kiti. Na mind you, dictators wanauzanga hope. Ukiangalia Hitler ndo aongoze Germany, alikuwa anauza hope kwamba Germany must be great, baadaye aliingiza kwa vita. Pia the same way Museveni. Sasa huu Kenya yetu, my friend, is doing more worse. Mtu alikuwa anasema kwamba ile shida yenye tunapitia economy ni kwamba ni Uhuru Muigai Kenyatta alituletea. I will tell you this. Uhuru Muigai Kenyatta alioverborrow pesa. But William Ruto ameovertax wa Kenya times 10. Ile pesa yenye William Ruto ana collect Kenya hii iko zaidi ya Jomo Kenyatta na Moi na Kibaki combined. Combined, Uhuru ndo anaweza spare. Hizo regime tatu peke yake tu kuanzia 1963 mpaka 2013, hiyo pesa peke yake ndio William Ruto anayo kwa miaka 3. Na I will prove it to you. Mnasemanga hapa Uhuru Muigai Kenyatta alikopa trilioni 7 kwa miaka 10. Ile pesa yenye William Ruto amebaki ametumia kwa miaka 3, ukiiweka yote uiangalie, Hiyo trilioni 12, 12 trillion yenye ako nayo, utoe deni na utoe mpaka ile pesa yenye analipa wafanyikazi peke yake, imebaki trilioni ngapi? Anatuambia kwamba ametengeneza roadmap ya 5 trillion shillings ya ku make sure kwamba Kenya imekuwa Singapore. Do you know William Ruto kwa hizo miaka mitatu already ameshashika 5 trillion? Chukua John Mbadi alituambia hapa juzi kwamba kwa kila mwaka anatumianga close up to 90 60 billion shillings kulipa wafanyikazi wa serikali milioni 1. Wafanyikazi wa serikali milioni mo. Kwa hivyo hiyo it is close to 1 trillion shillings. Kwa miaka mitatu atakuwa ametumia trilioni 3. Aya, ile pesa yenye William Ruto ametumia kulipa deni ni trilioni 4. Ukiweka yote hizo ni trilioni 7. Ukichukua trilioni 7 utoe kwa ile pesa yenye William Ruto amebudget kwa miaka mitatu, 12 trillion, inabaki ngapi? Inabaki 5. Hiyo ya trilioni 5 iko wapi? Na anatuambia anatafuta trilioni 5 ya ku make sure Kenya ikuwe Singapore.
And I said, he's selling our assets.
Iko wapi? Are you not thinking? Na Wakenya wako pale Nyayo Stadium wanafanya hivi. My friend, pesa inaibiwa kwa macho yenu tu hivi. Saa hii ile pesa yenye imeenda kwa education peke yake ni trilioni 2. Na saa hii huyu ndugu wangu amesema hapa kwamba capitation inaenda kutolewa kuanzia next year. Hii CBE, angalia how education has been more worse under William Ruto. Compare education time ya Matiang'i during Uhuru Muigai Kenyatta na compare education under William Ruto na huyu jamaa anaitwa Migosi. Hata sasa ukauliza mtu Minister of Education anaitwa nani, hamjui. Sababu policies zenye zinawekwa kwa education zinaharibu kabisa. And let me tell you, a government or a president who's geared towards messing education atawaweka kwa maisha ya slavery. Hiyo ni maisha ya utumwa. Because he does not want you to think. He does not totally want you to think because amerealize Wakenya ni wasomi, and the reason why anaogopa nyinyi when you ask the right question is because when he destroys the knowledge you have here, you'll not never ask question. Uliza kama unadhani jokes, uliza hao Waganda. Museveni anawaambianga mnataka kwenda kwa barabara, mkienda kwa barabara mtakula chakula gani? Wanarudi kwa manyumba. Wamesahau kwamba kwa hiyo harakati ya kurudi kwa nyumba, hospitali zao wakiwa wagonjwa wanatafuta Kenya. Hii Tanzania sasa ndio wamerealize kwamba mpaka president wao Magufuli ilibidi akuje Kenya kutafuta treatment. Kwanza health sector peke yake kama haiwezi kusaidia kwa nchi yako, haiwezi kusaidia kwa nchi yako. If you look at Museveni Uganda, for them wameambiwa as long as chakula iko, wasiulize mabarabara, wasiulize health, wasiulize shule. Sisi wa Kenya hapa kuna kitu moja nimerealize. William Ruto anajua ameanza kufanya nini saa hii? Ameanza kutuuzia kipindi ya infrastructure. But in realization, do you know what William Ruto is doing? He's doing two things that are very worse. Number one is messing our education so that you'll never question. Number two, anawaweka watumwa sababu ana deprive pesa kutoka kwa mfuko. Angalia mtu yoyote mwenye ako salary. How much tax are you being taken away from? Pesa ngapi inatolewa kwa hiyo pesa yako ya mshahara? Aya, ukienda kwa kazi ya mjengo, hiyo pesa yenye unatumia tu kununua chakula, ni ngapi inaenda? Kitambo uanze kufikiria vile utajitumwa. My friend, William Ruto is messing two things: your income and education. As long as you're not thinking and your income is not there, then you'll become a slave forever. And therefore, let me warn you, if he comes back in 2022, my friend, hata hiyo constitution nashuku. 2027 pole. Nashuku kabisa, sababu hiyo ndo mindset ya dictator kabisa. William Ruto is messing our economy. And my brother here asked, nikimalizia kwamba who shall we replace with William Ruto? My friend, and I keep on saying here, we are not looking for a perfect president. Hatutafuti malaika, tunatafuta mtu mwenye ana roho ya wananchi. Kwa kimombo inaitwa goodwill. A leader who has goodwill towards his people. How do you measure goodwill?
Kalonzo Musyoka.
How do you measure goodwill? You look at his track record.
Order, member order.
Sawa sawa. You look at his track record. People who have done better before. And he has mentioned Kalonzo Musyoka, kuna Matiang'i, kuna ule mwenye alikuwa amesema hapa, alisema Kivutha Kibwana. By the way, for the three of them I totally agree. Even Irungu Kang'ata, I totally agree because I've realized hata ukiweka kabila yako hausaidiki. William Ruto, if there is a government that has done extreme wastage, extreme wastage, extreme wastage, it is this one. Uhuru overborrowed, but William Ruto made extreme wastage. And therefore to me, 2027, 2027, we all know kwamba Gachagua enyewe is very tribal. But as long as, namalizia, as long as Gachagua will help us to ensure kwamba the right arithmetic ya kuingia State House ikiingia, tutatumia Gachagua kumuingiza, then tutambetray. Hiyo ni siri yenye nimewaambia. Asanteni sana.
Wale nani?